Vipi? If you wanna call my name, call me Chabi. Na leo guess what, mezani kwetu niko na moja kati ya mabondia ambao wamejazia sana na wana mchuano mkali sana mbele yao. Sitaki kuongea sana kukupotezea uhondo, mi nataka akupe yale alionayo, akueleze mwenyewe balaa lake. Karibu sana.
Shukran sana. Bana, naitwa Maxwell Kevin Cravel, ni private bodyguard by the way wa Mheshimiwa Baba Levo.
Wow.
Yeah.
Bana, Baba Levo in the building. I hope kesho watakuwepo kuona maangamizi ya mwanae sana.
Ameshaweka na hela kabisa mezani.
Ametia hela.
Mpige yule uchukue hela.
Nataka utuambie experience yako zima kwenye swala zima la boxing.
Yeah, experience nilionayo mimi ni kwamba tusha train sana upande wa boxing, lakini hatuna experience ya kupanda kwenye ring. Kusema kwamba tuna fight ambazo tumeshazipambania kwenye ulingo, hapana. Lakini kutokana na kwamba sisi kama CPO Security Company Limited ni watu ambao tuna deal na ku close protection, ni ulinzi wa karibu wa binadamu, kimaanisha viongozi wa serikali, wasanii wakubwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna circumstances ambazo mwisho wa siku zinatulazima sisi uwe na mafunzo mbalimbali ya self defense kama boxing, karate, umeona, taekwondo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo boxing tunaitumia kama self defense na guess what, tunaenda kwenye pambano kwa ajili ya kuweza ku prove kwamba bodyguard and bouncers tunaweza kupitia vitu ambavyo wao wanafikiria sisi hatuwezi.
Kwa faida yako ambaye ndio kwanza unaanza kutazama kipindi hichi, leo niko na Black, anajiita Black nani? Aya, majina ya kizungu jamani.
Black Cobra.
Black Cobra.
Anaitwa, yes.
Okay, leo ni Black Cobra mezani kwetu na ana mchuano mkali sana mbele yake. Ijapokuwa ni hana experience ya boxing, lakini kutokana na kitengo alichopo anaenda kupigana na bondia mahiri sana Karim Mandonga, na anatuahidi nini sijui, tumsikilize mwenyewe. Unajisikia vipi au wasiwasi wako ni upi ikiwa ndio mara yako ya kwanza kabisa kupanda stejini?
Anaweza nikaa na wasiwasi kwa watu wote lakini sio Mandonga. Anaweza, hapana, Mandonga kwa kweli siwezi kumdisi sana kwa sababu yeye ni professional boxer tayari.
Kwa nini?
Ana mapambano mengi sana na mengi pia ameshinda na mengi pia amedraw na mengine ameweza kupigwa. Lakini kwa the way nilivyo train mimi binafsi naweza nikasema sina wasiwasi yoyote mpaka sasa hivi, sina hofu yoyote mpaka sasa hivi. Nimeweza kuzingatia yale ambayo nimefundishwa na matrainer wangu kuanzia mwanzo wa training ya wakati najiweka kwa tayari kwa ajili ya pambano. Yeah, kwa hiyo sina wasiwasi wowote mpaka sasa hivi. Yeah.
Kwa nini Mandonga? Yaani kwenye uchaguzi wako wa mabondia wote, tuna mabondia wengi sana Tanzania.
Yeah.
Kwa nini ukamchagua Karim Mandonga?
Yeah, naweza kumchagua Karim Mandonga kwa sababu ni mtu ambaye ana influence kubwa sana Tanzania. Na uhakika hata binafsi tunaweza kuangalia mapambano ya boxing baada ya kusikia Mandonga ametrend. I'm really sure, si ndio? So Mandonga nimeweza kumchagua kutokana na mtu ambaye tayari ana influence kubwa sana kwenye upande wa boxing. Lakini ukiachana na hivyo, mimi ni heavyweight na kilo 100 na umeelewa? Kwa hapa Tanzania heavyweight boxers ni wachache sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye tulikaa mezani, nikamwambia mimi bwana nataka fight na wewe. Tukafuata process zote, then pamoja kwa imepitishwa tukasema okay, twende, mimi nitasimama upande wa bouncers, nitasimama upande wa professional boxers, then fight ipigwe.
Kwa namna ulivyojieleza, inaonekana hukuwa ukifanya boxing mwanzo, ulikuwa unajihusisha na mambo yako kama hiyo CPO security and stuffs kama hizo.
Yeah. Ndio.
Kilichokusukuma zaidi kwenda kwenye boxing ni kitu gani?
Yeah, asante. Na nikasema vitu hivyo nisukuma mimi mpaka kwenda kwenye boxing, yani kwenda kufight mbele ya watu wengi. Ni kutokana na kwamba watu wengi sana wanaamini mabouncers wengi ni watu ni wapiga vyuma tu. Wanaamini kwamba ma security wengi ni watu ambao wamebeba gym, mwili umejaa, wamekula poda, some stuff like this. Lakini sasa mimi binafsi ni mtu ambaye natamani sana kwenda kufuta hiyo mindset kwa watu. Wasiamini kwamba mtu akipita sema zile nyama tu si nini, no. Naenda kufuta yale maneno yote kwa kumpiga Mandonga ambaye yeye sasa ni professional boxer, alafu mimi ni professional bouncer na professional bodyguard. Umeelewa? Kwenda hapo naenda kufuta akilini kitu ambacho watu wengi wanakiamini kwamba ama bouncer tu hawa hizo nyama tu wasikutishe, hawana upepo, hawana nguvu, hawana nini ya.
Na ujio huu ni kwa dhamira hiyo ya kufuta hizo themi ambazo watu wamejiwekea, au ndio safari yako ya kuingia kwenye boxing moja kwa moja?
Naweza nikasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Siwezi kujua au katika maisha bwana huwezi kujua Mungu anakufungulia wapi.
Oh, yeah.
You never know. Naenda nikasema labda naenda kufight for the purpose ya kufuta maneno kwa watu, lakini watu wengi wakanipenda. Watu wengi wakasema bwana, fight yako tumeipenda, fight yako ni nzuri, tufanye maisha kupitia boxing.
Watu wanaweka mizigo mezani, watu wana fight, wanatengeneza maisha. So siwezi kujiwekea limitation kwamba hii ni mechi moja tu, sitaki tena mechi nyingine. No. In case ikitokea opportunity, mabosi wakaweka hela mezani, yeah.
Kwa maana hiyo mwendelezo wako wa boxing unategemea na hadhira itakavyokupokea.
Matokeo, yeah, mapokeo ambayo nitayapata before fight na after fight ndio itakayonifanya mimi kuendelea mbele kwenye issue ya boxing.
Bana, mimi nianze tu niendelee kwa kusema na mabosi bondia kama mlivyomuona jamani, ni mgeni kwenye game, lakini siwezi kusema ni mgeni sana kwa sababu hata kazi yake inabezi kwenye sekta hizo hizo. Uendeleaji wake wa boxing unategemea na nyie mabosi mtakavyotia hela jamani. Bondia mwenyewe si mnamuona, kuna namna mimi mwenyewe natetemeka. Amejaza heavyweight ya maana sana. Black Tiger, I mean Black Cobra, majina haya yanachanganya.
Black Cobra. Yeah.
Kuna mtu nishai kumuinterview na yeye ana hizo hizo black black, I think ni Tiger pia. Black Cobra, tuendelee kwa vision yako na wale mabondia ambao unakuwa ukiwatizamia.
Yeah.
Kuna mambo yanaendelea kwamba bondia asipotumia vilevi vikali, asipotumia I think poda na madawa kama hayo, hawezi akafanya mazoezi tu ya kawaida na akapambana na mabondia wengine. Hii ipo vipi?
Yeah, kwa experience yangu na sababu nafuatilia sana huu mchezo. Mpaka kwenye fight maana naufuatilia sana. Ni the same kwa watu wanasema kwamba mabouncer wengi hawezi kutengeneza mwili bila kula poda. Au mabouncer wengi hawezi kuwa na mwili fulani bila kutumia kitu fulani. Though ni kitu ambacho sio kweli. Mtu akiweza kufuatilia zile ratiba, akaweza kufuatilia formula nzuri ya mazoezi, chakula kizuri, kupumzika kwa wakati, anaweza kutengeneza mwili mzuri. So kwenye hiyo point ya kwamba hawezi bila kutumia vile vikali, sio nini, hawezi kufanya mazoezi kwa ajili ya fight, sio kweli. Naweza kusema kwa asilimia 90 ninayojua mimi, sio kweli. Watu wanaweza kufanya mazoezi, naweza nikatolea mfano like Mwakinyo. Mwakinyo ni mtu ambaye na uhakika hatumii pombe, kilevi chochote. Lakini mtu ambaye ana physique nzuri, ni mtu ambaye ana fight zake zimenyoka, zina vipengele, na ni mtu ambaye akiingia kwenye ring watu wote wanam appreciate. Kama tungepata hizo scandals za kwamba mabondia wengi ni walevi, mabondia wengi ni walevi, I think tusingekuwa tunapata watu wakubwa kama Mwakinyo. Kwa sababu pombe at the end of the time inakuharibia maisha. Mwakinyo mpaka sasa hivi afya yake ni nzuri, hivyo. Yeah.
Tukirudi kwenye swala zima la pambano linalokukabili hapo mbeleni, tunataka tumzungumzie kidogo Karim Mandonga.
Yeah.
Kama unavyofahamu kwamba Mandonga ni miongoni mwa mabondia ambao wameteka sana hadhira. Yaani akiingia uwanjani iwe anapigana au hapigani, bado lile vibe la mashabiki kumshangilia linakuwa liko pale pale. Umejiandaa vipi kukabiliana na hali hiyo?
Ni vitu vitatu ambavyo nimejiandaa navyo. Cha kwanza ni ku relax. Cha pili ni kuwa calm in every situation, yani kwamba unajua kuna ile Mandonga kapigwa ngumi au kanipiga mimi, zile kelele zisinichanganye. Cha nne ni kustick na nilichofundishwa na matrainer wangu. Of course hiyo ni challenge kubwa sana kwa sababu Mandonga ni mtu ambaye ni entertainer. Ni mtu ambaye ana mashabiki wengi sana. Umeelewa? Kwa hiyo ni very tough challenge hiyo. The time we are fighting, alafu like 100 people wanakuangalia, watu 200 wanakuangalia wewe, wanakuzomea, nobody yuko upande wako. Very very changamoto, lakini na hakika nitajitrain to become in every situation kwenye hizo, you never know, watu wanaweza kuzomea, wanaweza kufanya nini, kwa sababu Mandonga ni mtu ambaye anapendwa sana, ni mtu ni entertainer. Mandonga ni superstar kwenye boxing.
Yeah.
Kwa kupigana naye kuna pigana na watu hao. Napigana na Mandonga ulingoni kwa ngumi, afu napigana na Mandonga ambaye watu wengi nje wanamwangalia na wanamkubali.
Kuchagua na kuridhia kufanya pambano na Mandonga, ulitizama vigezo gani? Tension yake kwa watu au kutokana na kwamba ndiye mtu unayemweza sana?
Hapana, sio kama ni mtu ninayemweza. Mimi naweza nikamweza mtu yoyote kutokana na mazoezi niliyofanya na akili yangu. Winning inaanzia kwenye mindset.
Yeah.
Yani if you win your mindset, you can win everything. Kwa hiyo mimi nimeshajiona akilini mwangu kutokana na mazoezi niliyofanya na muda niliofanya mazoezi, nikaona kwamba Mandonga ni mtu ambaye kwa heavyweight kwa sasa hivi aliyopo Tanzania ni mtu ambaye naweza nikacompete naye, tukafanya mechi nzuri sana, tukaweza kuwafurahisha mashabiki zetu na tukaweza kupata ushindi mzuri sana. Lakini at the same time ni kwamba nimezingatia vitu vingi sana kuja kufight na Mandonga. Kitu cha kwanza ni nilishaangalia outcome after fight. Either nimepigwa au nimepiga. Nishaona kwamba impact inaweza zikawa nzuri au zikawa mbaya. Lakini at the same time na uhakika after this fight I'm really sure baada ya kuwa labda nimeheshimisha industry ya mabouncer and bodyguards, tunaweza kupata nafasi kubwa sana mabouncer kuaminika. Kwamba nasema ah, okay, kumbe jamaa bwana sio miili tu, hata ngumi pia zinatoka tukiwa nao, hata wasanii wanaweza kuwa wanajivunia kwamba huyu niliye naye hapa nyuma ni mtu ambaye huwezi kunisogelea, yuko vizuri. Hata kama kuna changamoto yoyote sehemu fulani anaweza kuihandle kutokana na the way ambavyo Max alichokionyesha, Black Cobra alichokionyesha kipindi kile kwenye fight. Kwa ni kitu ambacho nilikiangalia nikasema After this fight kupitia Mandonga, I'm really sure kuna hatua moja watu nyingine bouncers wanaweza kupata kupitia hii fight.
Oh yeah.
Yeah.
Baada ya pambano hili akatokea bosi sasa ametia hela upigane na bondia mwingine.
Ndio. Ndio.
Uko tayari kupigana na nani?
Ningeomba ile swali nijibu after fight, lakini naomba nikujibu kwa kidogo then nitamalizia after fight. Kama ikitokea bosi akaweza kukubali fight yangu, kama akaipenda the way ninavyocheza kwenye fight yangu, akatamani kuweka hela, nitaweza kupigana na bondia yote mwenye weight yangu ambaye kwenye link ya weight yangu.
Yoyote, right?
Yeah, yeyote.
Okay, na ngumi za mpinzani wako mara nyingi huwa zina majina. Na kama ngumi hii ambayo anaenda kupigana na wewe ameipa jina, anaita Nguruka Mpepe. Vipi upande wako wewe? Ngumi yako ina jina au ndo tusubiri liwalo na liwe?
Ngumi yake hiyo ni ngumi ambayo ukiifikiria kwa akili ni ngumi ambayo ni ya kijinga sana, kwa sababu nguruka ni samaki, mpepe ni ndugu. Ina maana gani hiyo ngumi aliyoitoa? Samaki ndugu au? Haina maana yote. Lakini mimi kwa leo nataka nimtambulishe ngumi yangu mimi. Ni ngumi inaitwa Shetani Kasirika. Na hiyo ngumi ina combination ya watu hao watatu. Kuna Mudi Mnyama, kuna Boni Trap, alafu kuna mtu mmoja anaitwa K Master Mnyama. Wote wameunganika kunipa hiyo aina ya ngumi hiyo moja. Na uhakika ile ngumi kimtulia kichwani, kwenye mbavu au tumbo, tumemaliza kazi. Nimeona kuna post yake alipoa, kuna post amepost juzi amenibadilisha jina. Mimi naitwa Max. Jina langu halisi naitwa Max, lakini kaniita Margaret. Mimi nakubali hilo jina kabisa, nalikubali, lakini baada ya kuwa nimeweza kumpiga after fight, lile jina litamgeukia yeye na sio Margaret. Mimi nitalibadilisha. Silihitaji sasa hivi, naomba fight iishe alafu nitakuonyesha, kwa sababu Mandonga uwezo wa kukupiga nao, haki ya kukupiga ninayo, sababu ya kukupiga nayo, sababu ni kwamba umeniita Margaret, so I have to prove kwamba mimi sio Margaret. Nguvu ya kukupiga nayo, kwa sababu ndugu yangu, nguvu nilionao, wewe una watoto 12, sina mtoto hata mmoja, kwa hiyo mimi bado damu inachemka. Ndugu yangu umeumia, wewe ni mtu mzima kwangu, lakini naomba nisamee. Kwenye zile pembe nne zile zitaamua kati yangu mimi na wewe nani Margaret. Simple.
Kwa maana hiyo sasa, hapo upande wa kwanza tunanguruka Mpepe, upande wa pili tuna Shetani Kasirika. Tunasubiri tuone nani mbabe. Mimi sitamani kukosa kabisa pambano hili. Sijui kwako mtazamaji, ila mimi nakusihi sana ufike eneo la tukio, maana ndio siku ambayo tunaenda kushuhudia mchuano mkali sana, haijawahi kutokea Tanzania na duniani kwa ujumla. Mimi sina ya kusema mengi, nataka tu nikashuhudie mechi, alafu baada ya matokeo tutazungumza mengi zaidi ya haya. Nikutakie tu wakati mwema na nikusihi kufika uwanjani, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Mpaka wakati mwingine, ciao.
Connection TV, the house of details and fact news.